Usiku wa kuamkia leo mwendo wa saa 2, bweni moja katika shule ya upili ya wasichana ya Isiolo imeteketea hadi chini. Moto huo ukiwafanya wazazi kusafiri masafa marefu kutoka manyumbani kuja kujua hali ya watoto wao. Wazazi wengi wakisema kuwa walifika asubuhi na kufikia sasa hawajapata mtu wa kuwapa taarifa yoyote.
The whole dormitory is down, everything what was inside is down. It's about 10 now, still wazazi wako nje ya gate. They are panicking, they are worried, they want to know where their girls are. Kwa hivyo wazazi wakuja waadresiwe saizi, wakonfirmiwe, they are panicking, wamechoka, wengine wametravel all night. So far no one is talking to them. So they need to talk to them. They need to confirm. They need to assure them the students are safe.
Wazazi wakisema kuwa wanafunzi na wazazi wanapaswa kupewa mawaidha, kwani mikasa ya moto shuleni imeongezeka na hivyo wanafunzi na wazazi wanaishi kwa hofu sasa.
Hata watoto wenyewe they are panicked. So wako in a panic mood. They need reassurance. We need hata watu hospitali saizi wawe psychologists wanaongea na wao wamepanic. Wewe jana uliona moto imeua watoto Nyeri. Ni mtoto gani hata stuka? Ni mzazi gani hata stuka?
Tulipokuwa tunaandaa taarifa hii, hakuna mwanafunzi yeyote katika shule hii ya Isiolo alikuwa ameripotiwa kuumia. Taifa la Kenya likiandikisha visa vingi vya mikasa ya moto shuleni, ikianza na moto ulioteketeza wanafunzi zaidi ya 60 katika shule ya upili ya Kyanguli mwaka wa 2001. Mwaka wa 1998 wasichana 26 waliteketea katika shule ya upili ya Bombolulu. Mikasa hii imezidi kuongezeka miaka inaposonga. Ungeshangaa ni kwa nini mikasa inatokea shuleni? Wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa usalama wa wanafunzi shuleni upo sawa. Mary Kyalo, Undugu TV.